Mbele yako unaowatizama nipo na Feti pamoja na official Mke. Mchezo umetamatika kati ya Simba dhidi ya Singida Black Stars katika uwanja wa Airtel Stadium. Wengine wanauita Mwigulu Complex. Mchezo huo Simba ameondoka na ushindi wa goli 2-1, lakini kadi nyekundu imekuwa sio story kwa hivi sasa kwa wekundu wa Msimbazi. Ni mfululizo katika mchezo wa tatu wa ligi kuu ya NBC, lakini kilele cha msimamo Simba utawakuta juu wakiongoza kwa alama 9. Mko vizuri
Tuko vizuri.
kama wafiwa?
Hata tujafiwa, tuko poa.
Hatujafiwa kwa yanayoendelea, lazima tukae wanyonge kwa sababu tunatoka mchezoni mpaka sisi mashabiki.
Yanayoendelea ni yapi?
Yanayoendelea si unaona? Kila mechi kadi.
Kadi
Kila eneo wamezamilia kabisa. Kila mechi kadi. Kwa hiyo atawamaliza wachezaji wote. Wabaki sasa wawili watatu, afu tuone sio atacheza nani.
Hizi kadi zinastahili ama hazistahili kwa upande wenu?
Kama hii ya leo imeniuma sana. Hii kadi ya leo imeniuma kwa sababu haijastahili kupewa kadi. Kadi hizo mbili sawa kweli, lakini kadi ya leo sio kadi ya kabisa kusema kwamba mtu unampa kadi. Wamemuonea na ndio maana amelia sana yule dogo. Mpira uendeshwi hivyo. Na kama hawezi kutumia hii mashine video supporter, hemu akawa ajifunze kwanza. Sio anakurupuka kurupuka tu anatoa kadi za ajabu ajabu. Tutachoka na hiyo mashine yao, ipo siku tu itakuja kusema uongo afu itafutwa kabisa, itaonekana kwamba hii mashine inaongea uongo. Imeniuma sana sana. Yule dogo waga achezaji lafu.
Kwa hiyo FVS kwako inakuuma sana inapofanya maamuzi hasa yanayoikandamiza Simba,
Ya leo imeniuma. Ile ya juzi na ya Duchu ile sawa kweli ni kadi, lakini ya leo sio ya kutoa kadi nyekundu. Mligo mpira aliugusa kutokana naye alikuwa ametanua miguu yake kwa nani, ndio maana kamgusa yule mchezaji. Lakini sio kusema kwamba eti unaenda unampa kadi nyekundu, ni kumuonya tu. Hivi ingekuwa inaendeshwa hivyo huko nje, VAR inaendeshwa hivyo, kila siku wachezaji wangekuwa wanapewa nyekundu, akina Messi, kina Mbappe, sio akina nani, wangekuwa wanapewa kadi nyekundu kama ndio ingekuwa inaendeshwa hivyo. Haya, VAR na hii supporter sio video ipi ambayo inaongea ukweli kati ya hizi mbili hizi? So wanasema zinajamiana sio?
lakini zote zinamsaidia mwamuzi.
Sasa kama zinamsaidia mwamuzi, mbona pale siku hiyo Aziz Ki alifunga goli pale Mamelodi na lilikataliwa? Kwa nini matukio mengine ya kuoneonewa na poa watu kadi nyekundu? Sawa, sisi tutazipokea hizo kadi nyekundu, hawatukomoi. Wachezaji tunao, watacheza. Kama imepangwa riziki yetu kubeba kombe, tutabeba kombe. Kama sio riziki yetu, tutaacha wao wabebe haya makombe mfululizo, kwa sababu kama ni maagizo.
miaka yote.
Kwa sababu gani? Ule mchezo tumeangalia, wamecheza, yaani kama mtu kalala akakurupuka akapiga simu. Hapo Mligo kacheza lafu hapo. Hebu angalieni. Inaenda kuangaliwa, mtu anapewa kadi nyekundu. Mpira uchezwi hivyo. Na ukiendelea kuchezwa mpaka wachezaji wenyewe wanakuwa hawana morali. Mchezaji anakuwa ana tena ile amani ya kucheza, anaogopa. Anaona mimi nitacheza hapa nitapewa kadi, kwa sababu kadi zinazotolewa sio sahihi. Mpira jamani unaumiza. Hem, tuacheni kwanza watoto wacheze mpira kwenye haki itendwe yake.
Kwa upande wako Feti, malalamiko sana kutoka kwa official Mke. Kwa wewe nawe unalia na kadi nyekundu.
Yaani mimi kila siku nasisitiza wachezaji wetu wawe makini sana. Yaani tena wawe makini sana. Kwa sababu gani? Simba hatuchezi na timu moja uwanjani. Tunaweza tukacheza na timu mbili na watu wana maagizo, kwa sababu hamna gemu ngumu kama ya Simba ikicheza na Singida. Watu wanaagizwa. Kama Singida leo wametumwa wakawarudishie majibu wapinzani wao ambao wamewatuma, wawaambie mtoto yao nepi tu. Hii ndio Simba. Simba ni timu kubwa. Mechi ya kwanza tumecheza nusu, mechi ya pili tumecheza nusu, hii mechi ya tatu leo Mligo kapewa kadi. Hatukatai ni clear kadi, lakini waamuzi wanatakiwa wafanye fair. Kuna kadi nyingine zinatoka unaziona kabisa hizi ni clear, lakini wenzetu huko kuna muda wanafanya fair. Ile sio kadi ya kusema ushindikizwe, wewe mwamuzi ushindikizwe. Yaani kama wametumwa vile kwamba msikubali hapo, ng'ang'aneni. Ng'ang'anieni mpaka mtoe kadi nyekundu. Sisi tunasemaje? Kama hii video supporter wameweka kwa ajili ya Simba, watuambie kwamba hii ni kwa ajili ya Simba tu. Kwa sababu haiwezekani juzi pale KMC Baka alicheza faulu ngumu tena mbaya mbaya, na yeye mwenyewe alijua kwamba hii faulu ambayo nimeicheza sio nzuri, yani sio nzuri kabisa, akaifanya yeye ameumia, lakini haijatoka kadi wala kosti hawajapelekea, hawajashindikiza.
Alafu akaifa akaumia.
Ujue kwamba Simba wanapocheza na timu nyingine kuna watu nyuma wanaifuatilia Simba, wanapiga simu, msikubali, hiyo ni faulu mbaya, mpaka ikatizamwe, kwa sababu faulu zetu sisi unakuta watu wameshapita.
Mwamuzi ameshaachana na ile faulu, tunacheza mpira, lakini mnarudishwa nyuma. Ina maana ni maagizo. Kama wameweka hiyo video supporter kwa ajili ya Simba, sisi kila mechi tutachukua pointi 3. Kila mechi tutachukua pointi 3. Hatuzungumzii kiwango cha wachezaji wetu. Hatuzungumzii nani kafanya hivi wala kafanya hivi. Simba huaga uwanjani wanacheza mpira, hawana longolongo. Sisi tunachezaga mpira uwanjani, hatuna longolongo. Na hii mimi nasemaje? Leo sisi wamefurahi. Nini red card zote wamefurahi, lakini ipo siku watalia. Kwa sababu unapomfanyia mwenzako kibaya, siku kitakugeukia. Siku watakuja kutolewa wachezaji wao, wanaona hawa ni wachezaji, watakuja kupewa red card na watayaona maumivu ambayo tunayapitia sisi sasa hivi mashabiki. Maana wanawatoa wachezaji wetu mchezoni.
Hao wanaosema watapelekewa maumivu kama mnayopelekewa nyie hivi sasa ni wakina nani?
Wanajijua wenyewe, yani vitu tunavyozungumza sio lazima tuwataje, wanajijua kwamba wanaikalia sana kooni Simba. Lakini mimi nasema end of the day watakuja kuona maumivu na wao kwamba mchezaji ambaye mnamtegemea alafu anapewa red card, anatoka anakaa, mna michezo ambayo inafuatana. Sisi tunapumzika siku mbili tunacheza mchezo, tunapumzika siku mbili tunacheza mchezo, bado unakutana na changamoto za uwanjani za kadi kama hivyo. Wachezaji wanatoka katika mchezo, wanacheza. Umeona kama Chama alichokifanya pale? Chama alikuwa yeye na kipa lakini alishindwa kuingiza mguu, na angeingiza mguu pale angepewa red card. Kina Mpanzu hivyo hivyo ameshindwa pale kusema hapa nimsogelee kipa. Angesema nisogee tu mimi nitafute mpira, angepewa red card. Kwa hiyo wachezaji wanakuwa wako comfortable uwanjani. Wawaache jamani kidogo wachezaji wacheze mpira, wanaogopa kila mechi kadi, kila mechi kadi, wanashindwa kuperform vizuri uwanjani.
Haya, turudi kwa kile ambacho kimetokea uwanjani, mabao kwa namna ambavyo yamefungwa. Libasse Gueye assist ya 4 katika mchezo huu. Nini ambacho unakiona kwake? Lakini goli la kwanza Clatous Chota Chama akiingia kambani, lakini alikudumu kwa muda mrefu Singida Black Stars nao pia wakasawazisha goli hilo. Kwa upande wenu mnatafsiri vipi haya matukio?
Yaani kwanza mabao aliofunga yote mabao mazuri. Ukiangalia goli la Chama zuri. Yaani kiukweli leo imenivuruga sana hii kadi nyekundu ya Mligo. Yaani mpaka kuongea kwenyewe najikuta sina muda ya kuongea. Kwa sababu yaani imeniuzi.
Yaani unatamani muongelee Mligo tu muda wote.
Imeniuzi na hakuna mtu atoifurahia. Mwana Simba wote hakuna mtu atoifurahia.
Kwa hiyo kadi imefunika mambo yote mchezoni.
Imenichefua sana sana.
Kadi imetufunika sana, lakini kwa Libasse ni mchezaji ambaye sio viwango vya kucheza ligi yetu ya Tanzania. Libasse ni mchezaji ambaye anatakiwa aruke viunzi akachezee nje huko. Ana mpinzani, ni mchezaji ambaye anasumbua kila upande. Kuna muda anahama upande huu anaenda huu. Anaweza kukuchezea wewe mpinzani unavyojisikia. Anaweza kufanya anavyotaka. Kwa hiyo Libasse ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa sana ambaye hatujaona hapa kumfananisha.
Mko juu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa hivi sasa. Lakini Young Africans wao wanasikika wakisema ya kwamba mpo kwa sababu wenyewe bado hawajacheza mechi yao, na mechi yao ni dhidi ya JKT Tanzania.
Sawa, sawa.
Unaiona nafasi ya kubaki kileleni kabla ya Young Africans kucheza?
Yaani wao wajifurahishe tu. Kilele kile hakijawekewa kwa ajili yao. Pale kileleni sio kwa ajili ya Young Africa. Kilele ni cha kwetu, na sisi tulivyokaa leo sasa hatutoki. Yaani pale ndo tumeng'ang'ana na sisi tunashikilia bomba, tunasubiri kesho kutwa wacheze na JKT. JKT sio mtu wa mchezo kama anavyofikiria. JKT naye timu kubwa. JKT haitaki maagizo wala haitaki simu JKT. Kwa hiyo wajipange tu, wanavyoenda kwa JKT ndo watakavyowapokea. Kwa hiyo wajifariji, kama wanataka kukaa kileleni, wajifariji, sisi hatuondoki, ndo tushafika pale.
Mimi tumekuachia wewe.
Vipi kuhusu kamati ya masaa 72 na hukumu yao? Kwa upande wa Simba imehukumiwa dhidi ya mchezo wa Pamba. Mashabiki bado wameendelea na kuleta vurugu katika viwanja. Wamerusha chupa kuelekea kwa mwamuzi. Hivyo masaa 72 wametafsiri kama ni tukio sio zuri.
Nani alorusha chupa?
Mashabiki wa Simba katika mchezo wa Pamba. Na kamati ya masaa 72 imetoa adhabu ya faini ya milioni 5. Hii inaigharimu klabu ya Wekundu wa Msimbazi.
Yaani hizo chupa zitarushwa sana. Kwa haya mambo yanaendelea kwa staili hii, sio sisi tu.
Kwa staili hii
Kuna watu watakuja kurusha chupa nyingine, sio sisi.
sio Simba tu, sio mashabiki wa Simba tu. Yaani hizi chupa zitarushwa sana. Tulifurahia hii video supporter, lakini mwisho wa siku itawatoa watu jasho la meno. Leo sisi tunapiga kelele, wanaona kama sisi hatuitaki ile video supporter, lakini afadhali na sisi tuna mioyo migumu, tunakubali matokeo haraka kushinda wao. Wao ngoja uone waje kupewa mchezaji wao pale red card, utaona watakachokifanya. Hawatarusha chupa tu, watarusha mpaka mawe.
Nyinyi mnaona hivyo?
Yaani hilo linajulikana. Hilo linajulikana. Uvumilivu tuliokuwa nao sisi mashabiki wa Simba tofauti na mashabiki wa Young Africa. Yaani hiyo inajulikana na wenyewe wanajua. Wakifungwa tu mechi moja utaona mapovu yatakavyowatoka. Hizi kadi tatu ungekuwa wamepewa wao leo hii pasinge kalika.
Lakini mna rekodi hiyo ya kufanya hizo vurugu viwanjani hata msimu ulioisha.
Sio tuna rekodi hizo, hata Yanga wanayo hiyo rekodi, sio Simba tu. Na Simba huaga hawafanyi, wanafanya pale wanapoona hapa hapako sawa. Yaani Simba kinachowakosti wao hawana maagizo, hawatoi hela, hawatoi rushwa. Simba sisi tunaamua maamuzi wa mashabiki wenyewe, lakini Yanga Afrika wanaamuliwa mashabiki, na ndio maana wanaambiwa nyinyi kaeni mtulie, tutalimaliza hilo. Kwa hiyo sisi hicho ndio kinachotukosti, tunamaliza wenyewe maamuzi yetu, lakini wenzetu wana viongozi ambao wa kuwamalizia maamuzi yao.
Hivi unakubaliana na wale wanaosema ya kwamba Simba inaongozwa na mashabiki?
Na hamna timu ambayo iongozi bila mashabiki. Hivi hiyo Simba ikiwa ina mashabiki itakuwa timu? Ili timu iwe timu, ili klabu iwe klabu kubwa, lazima iwe na mashabiki, mashabiki wengi kuliko hao wenzetu wenye miemko miemko. Simba ni timu kubwa na mashabiki wengi, na wanajua matusi ya mashabiki wa Simba, na ndio maana wanasema hivyo.
Yaani Simba kuongozwa na mashabiki kwa maana ya kwamba kiongozi ambaye yupo kwenye bodi ambaye ndo anaendesha bodi ya maamuzi, ile bodi ya wakurugenzi, hatambuliki na BMT. Hivyo Simba inaongozwa kama na Feti hapa.
Hilo sio kweli. Hizo ni hujuma, wanatuhujumu. Si tunajua viongozi wetu, tunaye Mo, tunaye Mangungu, tunaye Magoli, tunaye CEO wetu Zubeda, Ingekuwa hawana kazi, ingekuwa hamna viongozi basi wangesema hii timu inaendeshwa na mashabiki tu, tukajua wenyewe tufanyeje, tumchague nani akae pale, tumchague Mandala akae pale au Dr. Mo awe ndio kiongozi wetu, lakini ina viongozi. Lakini Simba ina viongozi, sisi ni mashabiki, bado tutakaa katika nafasi ya mashabiki. Sema mashabiki sisi wa Simba tuna power kuliko mashabiki wowote hapa Tanzania. Tuna nguvu na tuko wengi na tuna umoja na tunaweza kufanya chochote.
Mbona official mke wewe uko kimya, ni kucheka au bado umevurugwa?
Da, hapana kwa kweli. Nimevurugwa sana. Timu haiwezi kukamilika mpaka iwe na mashabiki.
Lakini BMT agizo lao si umelisikia? Lakini
Sawa, ndo ipo chini yetu sisi tunaiendesha.
timu ya Mangungu, lakini anayeonekana wenyewe wanamtafsiri kama shabiki upande wa pili. Magoli.
Yani hao ndo wanaotuharibia sisi. Hao wanaosema, hemu watu wache kwanza sisi. Watu wache kwanza na Simba yetu. Sisi ndo tunajua kama tuna viongozi au hatuna viongozi au tunaiendesha sisi timu. Sisi sasa hivi tuna focus kwenye pointi 3 tu. Wanatuhujumu viwanjani kutugawa mikadi nyekundu, lakini bado Simba anachukua pointi 3 tena away.
Na timu sio ya Mangungu.
Na timu sio ya Mangungu.
Mangungu yule ni kiongozi tu, muda wote anaweza kuondoka pale Simba. Timu ni ya mashabiki kama anavyosema. Mimi siwezi kuwa matimu, lakini Mangungu ana uwezo wa kuondoka pale akawekwa mwenyekiti mwingine. Kwa hiyo timu ni ya kwetu, lakini lazima timu ili iwe nzuri iwe na viongozi ambao wanaongoza. Hakuna sehemu, hamna sekta ambayo haina kiongozi. Kwa hiyo wale tumewaweka viongozi watusikilize na sisi mashabiki tunasema nini, tunataka nini, ili watekeleze matakwa ya katiba ambayo iko pale.
BMT haiwatambui.
BMT tutambui mashabiki?
Haiwatambui waliopo au viongozi unaowasema wewe.
Sasa kama haiwatambui, watoe barua ambayo ya uthibitisho, viongozi wakae, bodi ya Simba, bodi ya klabu ikae ijue kwamba nyinyi hamtambuliki, tafuteni katiba nyingine au tafuteni ustaarabu mwingine ili kujulikane kwamba hii klabu yenu haijulikani kama ina viongozi.
Niwashukuru sana, niwape pole kwa siku ya leo.
Haya, asante.